Ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa, mafundisho haya ya kubakia katika dini ya Allah tumeyatupa. Waislamu wengi hivi sasa ukiwatazama wamekengeuka katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wallahi tunaona Waislamu wengi wamebakia na majina mazuri: Muhammad, Saleh, Abdurrahman, Ali, Asma, Kabira, majina makubwa makubwa, na watu wakijinasibu jina la babu hili, babu yangu mwenyewe kanipa jina hili, nimepewa na shekhe wa mtaa, imamu alinipa jina hili alipokuja kuniadhinia. Lakini ukiwaangalia hao waliobeba majina makubwa ya Kiislamu wako mbali kabisa na Uislamu. Hebu watazame Waislamu hawa katika maisha yao ya kila siku, kuanzia jua linachomoza mpaka linazama, wanaishi Kiislamu? Sisi Waislamu katika nyumba zetu, katika mitaa yetu, katika nchi zetu, katika mazingira yetu ya kazi, tunaishi Kiislamu? Wallahi alazim, la. Tunaapa kwa Allah, hapana. Sehemu kubwa ya Waislamu wanaishi wanavyotaka wao, bali wameathirika na maisha ya kimagharibi. Watu wanaishi kizungu, kipagani, bila kufuata dini za Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya utayajua ukitazama matendo ya Waislamu yalivyokuwa mbali na mafundisho ya dini yao. Bali waangalie Waislamu katika zile ibada kuu za Uislamu, zile ibada kubwa za Uislamu, ibadat adhima, ibada ambazo ni kubwa, vielelezo vya dini. Waislamu ndio wamepinda katika eneo hilo.